Nategemea nyinyi sasa mnakwenda kutusaidia kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri, kwa maana upandaji miti na kuzuia kukata miti. Sawa wenyeviti wangu eh? Lakini naamini nyinyi sasa, kwa sababu ndio wenye watu, mnaenda kusimamia ustawi wa watu. Ustawi wa watu ni swala pana sana. Kila raia anastahili kukaa vizuri na kupata stahiki zake zote ambazo serikali inapaswa kuzifanya, si ndio eh? Kwa nyinyi mtakwenda kuwaunganisha vijana, wanawake, wazee na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana. Kwa mfano uundaji wa vikundi, kuvitambua, kuvisapoti ili vifanye vizuri. Lakini kuhakikisha haki za watoto, wamekwenda shule, wanapata elimu vizuri, wanahudhuria masomo vizuri, si ndio eh? Lakini huduma za afya zinapatikana, maji yanapatikana, na maana yake ni kufanya mawasiliano na maeneo husika ili huduma hizo ziende vizuri. Swala kubwa kabisa ambalo najua na wawezeshaji watawaambia ni mahusiano. Mahusiano kati yenu nyinyi na wananchi mnaowaongoza ni lazima yawe mazuri. Mwenyekiti, usipokuwa na mahusiano na watu wako, manake hata uongozi wako utakuwa na shida. Najua mnafahamu hilo jambo. Nyinyi mnakwenda kuongoza kundi kubwa la watu ambaye kila mtu ana tabia zake, ana hisia zake, ana uelewa wake. Nyinyi ni lazima mjue namna ya kwenda na watu wenu. Vichaa ni wa kwenu, walevi ni wa kwenu, wakorofi ni wa kwenu, mashehe, mapadri na watu wema wote ni wa kwenu. Kwa kila mmoja uende naye kwa namna alivyo na usimwache mtu nyuma. Lakini yako mahusiano ya wenyeviti na wataalamu, na hapa wawezeshaji kuna shida. Sasa unakutana na mwalimu, unakutana na afisa ugavi, unakutana na afisa maendeleo ya jamii, yeye anakushauri kitaalamu, lakini kwa sababu wewe unaona wewe ni ndoo mkubwa, unataka yale matakwa yako. Niwaombe tupunguze munkari, tuwe watulivu, tushauriane vizuri na wataalamu wetu katika masuala yanayohusu utaalamu. Nilichotaka kusema ni kwamba tushauriane nao vizuri, tufanye nao kazi vizuri kwa manufaa ya vijiji vyetu, ya mitaa yetu, ya vitongoji vyetu, lakini mwisho wa siku halmashauri yetu na taifa kwa ujumla. Liko swala zima la mapato na matumizi, ni vema watu wakalifahamu. Na ili mtatuambia tukusanyagi, sio mapato yote yanaenda halmashauri, si ndio eh? Chochote kinachoingia hata kama ni mradi, hayo ni mapato. Mmepokea milioni 23 ya darasa moja, waambie wananchi tumepokea milioni 23 ya darasa moja, si ndio eh? Tumelifanyia kazi, darasa limekamilika 100%, maanake matumizi yamekwenda vizuri, na wao wana macho wanaona. Haya yote yatawazidi kuwajengea imani wananchi kwamba tuna kiongozi mzuri ambaye anafanya kazi zake kwa uwazi na kwa haki. Ni imani yangu uongozi wa mwaka huu unakwenda kuwa uongozi bora kuliko uongozi uliopita.
Mnakumbuka hapa katikati tulikuwa tunatumiwa message za kutoa mchango katika utengenezaji wa dira mpya ya taifa ya maendeleo, si ndio? Sasa kwa haya ambayo Mheshimiwa Mstahiki Meya alikuwa anayasema, miaka 25 ijayo kuanzia sasa, tuna tamanio la kwamba Tanzania iwe na uchumi ambao nchi kama Afrika Kusini kwa sasa hivi itaingia mara mbili au mara tatu. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba tunatarajia ikifika mpaka mwaka 2050 basi walau nchi iwe na kipato cha takribani dola bilioni 700. Sasa hiyo bilioni 700 tunaipataje? Ni lazima katika hizi mamlaka za serikali za mitaa kuanzia ngazi za msingi za kitongoji, kijiji, mtaa mpaka halmashauri, tuvute soksi zetu, tuhakikishe tunafanya kazi ili kuweza kutekeleza malengo na matarajio au ndoto zetu kama Watanzania. Kwa hiyo si swala dogo au sio kitu kidogo, Mheshimiwa Mstahiki, ni swala kubwa ambalo linatuhitaji tuweze kufanya kazi kweli kweli. Sasa imezoeleka kipindi cha nyuma kwamba uchaguzi unafanyika, mnapewa majukumu, mnaendelea, lakini kwa busara ya Mheshimiwa Rais kupitia ofisi yake ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, wakasema walau tujaribu kukumbushana, kubadilishana mawazo na kupeana Maoni na mipaka yetu tuweze kujua namna gani tutaweza kutenda kazi hizi. Kwa hiyo hiki ndicho kilichotuleta sisi ambao ni watoto wenu kutoka katika chuo chenu cha serikali za mitaa kilichopo Dodoma maarufu kama Hombolo. Kwa hiyo tutakuwepo kwa siku hii ya leo, hatutawapa zile nondo za kuwafanya mpaka mnasinzia. Ni masuala ambayo mengi mnayafahamu, lakini ni kukumbushana na kuelezana kama ambavyo Mheshimiwa mstahiki tayari amekwisha tangulia kueleza.